Wenzetu wa timu ya taifa watu wenye ulemavu ambao wamewasili leo kutoka nchini Misri walikokuwa wamekwenda kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kushiriki kombe la dunia kwa mashindano ya watu wenye ulemavu kwa kanda ya Afrika. Wakati wa kuondoka waliahidiwa na katibu wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba watakapokwenda, watakapokuwa wameshinda, sio kwa kufungwa au kutoa sare, watakaposhinda bao lolote basi litakuwa ni goli la mama, na aliwaahidi atawapa shilingi milioni 10 kwa kila goli. Na kweli wameshinda mechi moja, wamepata mabao mawili kwa bao moja, na wamepata kile walichokuwa wameahidiwa ambayo ni shilingi milioni 10 taslimu ambao tumewakabidhi leo wakati wanafika.
Kikubwa tulikuwa na malengo yetu ya kufanya vizuri, japokuwa malengo tulikuwa tunayo tujafikia. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zilikuwepo, zile changamoto tuzifanyia kazi ili tupate kusonga mbele, na kuna vitu vipo ambavyo tunajifunza kutoka kwa wenzetu na sisi itabidi tujifunze katika nia ya kusonga mbele. Sema kweli, kwa sababu kwa safari mashindano kwa mwaka huu ilikuwa zinatakiwa timu sita, tumekosa nafasi ya kwenda kombe la dunia, lakini tunajipanga kwa sababu mchezo wa mpira ukitaka katika mchezo wa mpira lazima una plan ya muda mrefu. Kwa hiyo na uhakika kabisa itapangwa plan ya muda mrefu ili kuleta maendeleo katika mchezo wa timu kwa watu wenye ulemavu. Mipango mikakati imepangwa kwa sababu ukizingatia hapa hakuna ligi za watu wenye ulemavu, kwa hiyo kuna vitu vinafanywa ili kupata kuongeza wigo wa kuongeza wachezaji na vile watu wengi wapate kufahamu huu mchezo kwa watu wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Kikubwa kwa sababu tunafahamu kwamba timu ni ya Watanzania wote, kwa hiyo timu yote ya Tanzania inawakilisha nchi Tanzania inahitaji kutoka kwa support kutoka kwa nchi mpaka kwa wananchi wenyewe wa Tanzania.
Mashindano yalikuwepo mazuri, tulijiandaa na wenzetu wamejiandaa, ila bahati haikuwa yetu. Mambo mengi yalitokea, lakini tunashukuru Mungu kwa hichi tulichokipata. Japo tumeishia robo fainali, tumerudi nyumbani. Kwa sasa hivi ni kupanga mikakati kwa mambo yajayo. Kuteleza sio kuanguka, bali ni kuendelea mbele. Kwa hiyo tumepata mafunzo mengi kule, wenzetu tumewaona, na sisi tutawaiga na tutaboresha zaidi, tutaendelea mbele. Malengo yetu kujipanga upya na kuanza upya, tuandae mashindano yetu ndani, tukiwezekana tupate na Afrika Mashariki, kwa sababu timu nyingi zimeshaongezeka sasa hivi. Sisi tunamwombea mama, tumeona ahadi yake tumeipata, tunashukuru.